Aliko kishendwe songe kurende mikono ntobi. Ese arukumbwa gare dumolo kikamu suwa mumi. Ah, muhumbe ya sone arukumbwa. Moyo golo gauri ben khania. CCM oye! Ikungi oye! Ikungi Mashariki oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Thomas Mgonto oye! Abeli diwani wetu oye! Gaspari Dumunyi oye! Balima Balima oye! Madiwani wote oye! Kina mama vigelegele, kina baba nguruma. Ndugu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Ikungi, kipekee kabisa kiongozi wetu ambaye ni mratibu wetu wa kampeni za kanda ya kati, ambaye ni katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, wewe ni bosi wangu, ndugu yetu, comrade wetu Dr. Bashiru Ali Kakurwa, na viongozi wote wa mkoa ambao mko hapa mwenezi na kuona, kipekee kabisa wale wote ambao wameongozana nawe ambao mko meza kuu, niomba itifaki iwe imezingatiwa. Kipekee kabisa wana Ikungi wenzangu, ndugu zangu, mama zangu, baba zangu, kipekee kabisa kaka na dada zangu, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mgeni wetu, nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia uzima kukutana mchana wa leo. Lakini pili ni kushukuru sana. Leo umekuja kuongeza kasi ya kampeni ya jimbo la Singida Mashariki. Umeongeza chachu, umeongeza joto. Kwa hakika kuanzia hapa tulipo tutakwenda kwa kasi ya jeti kabisa. Naomba nikuhakikishie leo umekuja kuongeza msumari wa moto kwenye ushindi wa CCM. Naomba nikushukuru kwa kazi unaofanya, tulikuona huko Nzega, lakini tunakuona Dodoma na Singida umekuwa ukipita mara kwa mara. Kwa hakika tunajisikia faraja tunapokuona. Mungu aendelee kukubariki sana kwa kazi nzuri unaofanya. Lakini pili, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wetu wa wilaya na mkoa kwa uratibu ambao wameendelea kuwa nao. Lakini zaidi niwapongeze viongozi wetu wa mashina, matawi pamoja na kata kwa kazi kubwa wanaofanya. Sisi kazi yetu kwenye wilaya na mkoa ni kutoa maelekezo, lakini wao ndio watendaji, wanafanya kazi kule. Zile nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa unaosema ni mtaa kwa mtaa unafanywa na viongozi wa kata, viongozi wa matawi, lakini mabalozi wamepewa jukumu kubwa la kuhakikisha kura za CCM. Piga makofi mengi kwa viongozi hao. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu mstaafu, nichukue nafasi hii kukuhakikishia mchakato wa kura za maoni umekwisha. Sisi tulikuwa 13 na mwenzetu Mgonto, tukaenda kwenye vikao vya Chama cha Mapinduzi, tukateuliwa 6, tukaingia kwenye mchakato, tukaenda kupiga kura. Kwa hakika baada ya kura zile tukasubiri vikao. Vikao vimetuletea mgombea anaitwa Thomas Kitima Mgonto, ndugu yetu. Sisi tumempokea, hatuna mashaka yote wala mawaa, kwa sababu tunajua CCM ndio inahitaji ushindi, si mtu binafsi. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie uondoke ukiwa na amani. Wilaya imefanya kazi nzuri ya kutuunganisha. Mwenyekiti pamoja na katibu wetu wametuunganisha. Sisi na Mgonto tumezungumza, tumemwambia tunakuunga mkono 100%. Kwa hiyo sababu za kusema una wasiwasi, ondoka, usiwe na wasiwasi wote. Hili tumelisema siku ya kwanza na hata leo, na tunasema mpaka siku ya kura tarehe 29 tunahakikisha Mgonto anapata kura nyingi, Mama Samia anapata kura nyingi, madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi wanapata kura nyingi. Kwa nini wanapata kura nyingi, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu mstaafu? Wanapata kura nyingi kwa sababu kwanza tumepata wagombea wazuri. Hiyo ni mtaji wa kwanza. Lakini pili, kazi kubwa tuliyoifanya kwa miaka 5 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tulisema siku za nyuma kwa kazi alizozifanya hata kabla ya uchaguzi kwamba mama, tunaenda kukushukuru kwa kukupa vijiji vyote. Leo jimbo la Ikungi Mashariki vijiji vyote viko Chama cha Mapinduzi.
Tukamwambia kazi ya pili, tutaenda kuhakikisha unapata kura nyingi mwezi wa 10 Oktoba. Kazi hiyo tumeianza, tumeshafanya maandalizi. Tumemwambia tutakupa wabunge wote wa CCM, kazi hiyo tunaendelea nayo. Tumemwambia tutampa madiwani wote wa CCM, kazi hiyo iko vizuri. Naamini tunaona, anasema siku zote dalili ya mvua ni mawingu. Tunaona kila tunapopita hata wenzetu wamechoka kuliko baskeli ya kukodi. Hawana uwezo hata kuita mkutano kama kundi la nyuki. Ni CCM kila upande, ni kijani na njano. Kweli si kweli jamani? Kweli si kweli? No yarurira maneno. Kama nasema kweli piga makofi mengi kabisa kabisa. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie, unapoondoka hapa, ondoka ukiwa una furaha kubwa. Usubiri tarehe 29 tutakuwa na kura za kishindo. Sasa umesema tumefanya nini kwa miaka 5? Mheshimiwa Katibu Mkuu mstaafu, sina sababu ya kusema kwa urefu sana. Mimi nimedokumenti taarifa ya miaka 5. Hii nitakukabidhi, nishakabidhi kwenye ngazi mbalimbali, lakini utaenda hivi kwa sababu gani? Miaka 10 iliyopita ambayo nimekuwa mkuu wa wilaya na miaka 5 nimekuwa mbunge, kwa maana miaka 6. Mheshimiwa Katibu Mkuu mstaafu, tumepata fedha nyingi za miradi. Hiki alichokuwa naongea hapa diwani wa Ikungi ni sehemu tu, ni tone. Leo tunavyoongea tumeongeza uwezo wa kujenga shule za msingi. Tumejenga shule za msingi 11 katika kipindi cha miaka 5. Shule za msingi ambao watoto walikuwa wanatembea mbali kwenda kufuata shule. Leo watoto wale wengine walikuwa wanapoteza hata masomo yao kwa sababu ya shule kuwa mbali, wazazi wanakuwa na mashaka. Leo tunavyoongea shule 11 mpya zimejengwa mpya, si kwa maana kwamba eti zimebabiwa babiwa, mpya zimejengwa. Sema mpya kwa nguvu kabisa, zimejengwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatuna sababu ya kutokushindwa kumpa kura nyingi. Kikubwa ulichokuja kutusisitiza, tutoke wote tarehe 29, twendeni tukapige kura za mafuriko. Tumshukuru yule mama, miaka 5 ijayo awe na nguvu kubwa ya kutuletea maendeleo. Akiongea Mgonto pale bungeni, ashushe mahela mengi, yashuke hapa Ikungi. Hapo vipi jamani? Hapo vipi? Ili tuhakikishe kwamba miaka 5 ijayo tumwandike na wino wa dhahabu Dr. Samia katika jimbo letu la Ikungi Mashariki. Hapo vipi jamani? Kwa lakini kama haitoshi, kazi kubwa imefanyika kwenye sekta ya afya. Wewe unajua ulipokuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi tulikuwa hatuna hospitali hapa, tulikuwa na kazahanati kadogo sana. Historia ya hii zahanati ilikuwa ni kipindi cha vita kuu ya pili ya dunia, ndio walikuwa wanakuja wale wapiganaji kuja kufungwa vidonda, hapakuwa na hospitali. Tukaomba fedha tujengewe kituo cha afya, lakini mama huyu akiwa makamu wa rais tulimwomba pale Ihanje. Alikuja Ihanje akiwa makamu wa rais, nikiwa mkuu wa wilaya, tukamwomba hospitali ya wilaya, tukaletewa fedha zaidi ya bilioni 4 imelala pale. Leo hospitali nzuri, kila kitu kinamalizikia hapa hapa, na tunayo eneo la upasuaji la kisasa kabisa, vyombo vya kisasa, watu wanapata huduma hapa hapa. Hawaendi Itigi, hawaendi Makiungu, hawaendi hospitali ya mkoa, mambo yote yanaisha wilayani. Hiyo ndio serikali ya Dr. Samia iliyofanya kazi kwa miaka 5 ambayo mimi nilibahatika kuwa mbunge hapa. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie huduma zimeboreshwa. Huduma zimeboreshwa kwa kiwango kikubwa. Mimi ninapomkabidhi kijiti mdogo wangu ndugu yangu Dr. Thomas Mgonto, nina furaha kubwa kwamba anaingia sehemu ambayo tayari tumeshaanzisha jengo, yeye anaenda kumalizia kama alivyosema mwenyewe, aenda akafanye kazi kubwa ya kuhakikisha anamalizia kazi nzuri iliyofanyika. Kwa hiyo mimi ombi langu Mheshimiwa Katibu Mkuu mstaafu ni kutoe mashaka. Toka siku ya kwanza nilimuunga mkono na mpaka leo bado tuko pamoja, na tumeshaenda mikutano kadhaa kwenda kumnadi Mgonto na kumnadi mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie kazi hiyo inaendelea, na mimi leo kwa sababu ni uwanja wa nyumbani, naomba niwaombe kwa sababu kata hii ni ya nyumbani, niwaombe tena tarehe 29 twendeni tukatoe shukrani nyingi kwamba mtoto wenu nilipewa nafasi ya kuwa miaka 10 kwenye nafasi. Leo kama alivyosema, hatuna sababu ya kununa. Hizi nafasi ni kuachiana vijiti. Twendeni tukampe heshima Dr. Samia Suluhu Hassan, tukapige kura za kishindo. Hatuna sababu ya kususa ugali uko mezani. Ugali uko mezani, ugali wa Chama cha Mapinduzi.
Nendeni wote kwa pamoja tukapige kura. Tukishapiga kura tudai maendeleo ambayo yamebakia, ikiwemo kuweka vizuri mji wetu, na barabara zimetobolewa kila mahali katika mji wetu. Lakini leo mji wa Ikungi umepata thamani. Huko nyuma ardhi zilikuwa mashamba, leo viwanja vinauzwa kwa bei juu. Maana yake anayefaidika ni mwanaikungi mwenyewe, kwa sababu serikali imefanya kazi ya uwekezaji. Kwa hiyo niwaombe sana, tarehe 29 nenda na kichinjio chako, nenda ukahakikishe unatiki kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukimaliza pale unachukua karatasi ya pili, unaenda kwa Thomas Mgonto, unatiki tena kwa nguvu kabisa, kwa sababu ya kazi kubwa ambayo tumeshaifanya kwa miaka 5. Unaenda kwa Abeli unatiki, na kwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Usoge haya wendolio hayo ndio ushindi wa CCM. Hapo vipi jamani?